Anaweza kukimbia. Anakimbia.
Bwana asifiwe sana.
Tunashukuru sana. Furaha yetu hapa ni kuwa na mtume. Kama mjuavyo, Mtume Raha ni baba wa wengi katika ulimwengu huu, hasa katika maeneo yetu haya. Kwa hiyo tunayo furaha kuwa na yeye. Tungitamani apate kutupa neno ambalo linaweza kututia moyo sisi wasikilizaji wa redio yetu Sauti ya Msalaba. Kwa hiyo tungitamani aseme na sisi.
Pastor, nashukuru kwanza kwa kuwa pamoja nawe siku ya leo, maana hakuna mwenye angeweza kutabiri wala kujua ujuzi kama tutakuwa pamoja na tutazungumza, maana tupo watu tunapendana sana. Nimesikia furaha kubwa kukuona na kuona wachungaji na watumishi na washirika walikuja kunitazama. Ila jambo nataka kuambia ya kutia moyo ni kwamba kama watu wanashikilia wokovu vile ulivyo, baraka zitatembea ndani ya kila nyumba. Ile inaonekana ya kwamba watu wamebadili wokovu, wamefanya kanisa inakuwa movement. Ndio maana upendo umekimbia. Turudilie upendo wa kwanza. Tutakaporudilia upendo wa kwanza, tutamwona Mungu namna anavyotenda kazi, kwa sababu Mungu angali ule ule, habadiliki na hatabadilikaka. Kwa hiyo neno kubwa ni kwamba tukiwa na upendo tutaona Mungu.
Tunashukuru sana, hayo ni maneno ya hekima sana, kwa sababu kuwa na mzee hapa, tuko na biblioteke kubwa hapa. Sikiliza nikwambie, ikiwapo kuna watu ambao wamefanya historia ya maeneo haya, mzee amekuwa mojawapo ya wale ambao ni msingi ambayo wamewaleta wengi kwa Kristo. Na tungitamani sana kwa wale watumishi ambao wamekuja katika kizazi hiki na wale wanaotufata kwenye redio Sauti ya Msalaba, upate kutupa mashauri na kutuambia kulingana na experience huko nayo tunaweza kwenda namna gani.
Katika njia ya Ukristo, bila kujua vita vya kiroho, ni vigumu kuwa na ushindi. Ushindi wa Mkristo ni wakati Mkristo anajua naweza kupigana vita vya kiroho namna gani na kushinda. Na ushindi si wa siku moja, ni wa kila siku. Na kwa nasikia watu wengi wanasema tulikuwa na maombi, tulikuwa tunafanya vita vya kiroho. Ila nitakapowaambia waniambie ni vitu gani vinafanya vita vya kiroho vipate kuwa na ushindi. Ila wengi naona hawajui. Unajua kuna jambo la kwanza lenyewe linapaswa kuwa katika vita vya kiroho. Unaweza uliza mtu akakwambia ni hiki na hiki, lakini hapana. Ya kwanza ni kweli. Biblia inasema ya kwamba najifungia mkanda wa haki kiunoni mwangu. Ile ni kitu ya kwanza. Kama kweli haiko ndani ya Wakristo, hata kenye mnafanya ni bure. Watu wanapoishi ndani ya kweli na watafanywa huru. Ila kama hakuna kweli na hakuna uhuru wa Kikristo. Na kama hakuna uhuru wa Kikristo, hakuna namna unaweza patia mwingine uhuru. Inabidi ufungulie ili upate ufunguo mwingine. Jambo la pili inafikia hiyo diri, diri mkifaransa tunasema nini diri? Ndio cuirasse ile.
Diri ya haki, la cuirasse de paix.
Sasa kuko ile diri ya haki. Pardon? Sasa wakati yenyewe upo na hiyo diri ya haki, unajua haki yako na haki ya mwingine na unaheshimia. Naona Wakristo wengine wanaiba haki ya wengine. Kisha utaona wanasema wanapigana vita vya kiroho. Hawezi kuweza. Kwa sababu wapo ndani ya mwili. Na jambo lingine ni miguu, yani utayari wa miguu ya injili ya amani.
Kama unatazama leo wenye kuwa na mali wale wahubiri wakubwa kubwa wote wenyewe wanasema wakubwa wakubwa. Kwa wanadamu wanasema wakubwa wakubwa. Lakini kwa Mungu, Mungu anaangalia uaminifu wenye uko nao. Pesa zenyewe zinatumiwa na shetani leo, kama zingegawa kwengine watumishi wahubiri Injili, wa mwisho ungekuwa katika ulimwengu mzima. Na ndio maana naweza waambia ya kwamba watumishi wengi wenye kuwa watajiri watafika mbinguni, kwa sababu pesa zao waliozitumikia Mungu zinatumikia shetani. Najua wa multimillionaire ni wahubiri, lakini pesa zinabaki ndani ya banki.
Ndio.
Na wakati yenyewe Zagabe anataka kwenda kuhubiri hapa hapa Butembo, kupata pesa ya kulipa mtu gani anakosa, na zingine pesa zinatumiwa na shetani. Ndio maana inabidi tufunguke macho, tutaacha dunia hii, hapa sio kwetu. Hii utayari wa miguu ya injili ya haki ni amani. Na jambo lingine yenyewe inatokea pale, chapeo ya wokovu. Wokovu watu wanaikamata kama kalanga. Wokovu inabidi ulinde ile wokovu, kwa sababu shetani anapoona wokovu huko hata kuchezea. Unaweza kuona leo mtu anapita hapa, anapita hapa, anapita hapa, mateso, kuteseka, kwenda huku na huku na huku, na anaenda kanisani. Ili kutazama zile silaha zote za Mungu hazivaliwe. Tukivaa silaha zote za Mungu kama vile Efeso nasema 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka 18, popote pamekutana ni ushindi. Hapa penye nipo niko na ushindi. Nashinda katika roho, nashinda katika mwili, nashinda katika nafsi, kwa sababu navaa silaha zote za Mungu. Na ukisha kuvaa silaha zote za Mungu inabidi ufanye nini? Simama. Simama. Baada ya hapo kuna ngao. Ile ngao ni ngao ya imani. Inazima mishale yote ya moto yenye shetani anatuma. Hata tume mishale namna gani? Kwa sababu nina ngao ile ya imani, hainifanye kitu. Jambo lingine linatokea pale sasa ni upanga wa Roho Mtakatifu. Na upanga wa Roho Mtakatifu ni neno la Mungu. Sasa watu wengine hawasomaki tena maneno ya Mungu. Watapenda tupige porojo. Lakini waambie maneno ya Mungu tuseme, ah, huyu bwana atuzi huyu. Atamaliza saa gani? Na japo ile ndio uzima. Mule ndio mna uzima, mule ndio mna utajiri, mule ndio mna lolote linaweza kusaidia. Unapojua hii neno la Mungu, ile upanga, unaweza kata, unakata huku na huku, inakata kuwili. Sasa hauna hayo, itakata namna gani? Unasema huko mpiganaji. Mpiganaji, ila sasa hauna mpanga. Utakata adui namna gani? Utakata adui namna gani? Na jambo la mwisho hapa ni nini? Maombi katika roho ya kule ndani yako. Kwa hiyo nani atakupiganisha wewe? Popote unaenda wanakuogopa. Kwa hiyo kama tunaweza kuzingatia sisi wa Kristo ile, tuna ushindi mahali pote.
Tunashukuru mzee kwa maneno haya yenye kujaa hekima na maarifa. Unajua kuwa na wewe ni baraka kubwa, na maneno umeyasema, ikiwa tutayashika kweli, tutaenda mbali, sio mbali katika ulimwengu huu, tutafika mbinguni. Alafu nilitamani tupate kuzungumza kidogo na mwingine mzee. Unajua kuna watu mimi ninaheshimu katika mji huu. Tuna mzee ambaye ni Mtume Nguji. Tumekuja naye pamoja kumngoja Mtume Raha. Sijue kama mzee utatuambia neno na we gani ambalo linaweza kusaidia wasikilizaji wa Sauti ya Msalaba.
Tuna furaha sana kupokea Mtume Raha. Mtume Raha ni moya ambayo ya mapilier ya injili hapa Mukivu kwanza, et pourquoi pas Mukongo na mudunia mzima. Huyu mtu wa Mungu, wakati mimi nimetoka Kinshasa mu 88, mi nafika hapa Goma, mi nasikia jina Mtume Raha, nikakuwa nataka na susi nimuone nimusikie. Mara ya kwanza nilimusikia wakati anakuya kufanya campagne d'evangelisation hapa ku stade ya Birere. Mi nasikia mwanaume ko na tokota, basi mi nikaona kama hapa kuna kitu. Alo ni mtu wa Mungu, Siku mingi tuliachana, leo ni furaha tena arudi hapa Goma mpaka Bukavu kuona tena batoto yake, na kwangu ni furaha sana kuona huyu mtu wa Mungu, na tunamshukuru Mungu.
Kwa hiyo umesikia ya kwamba ni furaha kubwa, watoto wako wengi hapa. Tungilitamani kila mmoja apate kusema, lakini furaha ni nyingi sana. Unajua, tukiwepo na watu wale ambao wameweka misingi ya imani katika miji hii, tunajisikia kuwa na furaha. Nimeona kuna wachungaji wanatoka Bukavu, kuna wale wanaikala hapa mjini Goma. Naona mchungaji mmoja ametoka Bukavu anawakilisha wale wanaotoka Bukavu. Sijui kama una neno la kusema ili wasikilizaji wa Sauti ya Msalaba walisikie.
Mimi ni mchungaji Leon Sangara, mmoja wa maaskofu wa kanisa la Kipentekoste Rema, na pia nasimama kwa kanisa la Rema kama kiongozi anayewakilisha Mtume Raha. Kweli ni furaha kubwa kwa kanisa la Kipentekoste Rema na kwa Wakristo wa Uamsho wote waliposikia kwamba baba wa imani Patriarch Raha Mugisho anakanyaga udongo wa Afrika. Alianza Kinshasa kutokea tarehe 4 ya mwezi wa 5. Kanisa la Kipentekoste Rema toka kwa makao makuu ya Bukavu aliniomba nifike ili tupate kumkaribisha pamoja na wachungaji na watumishi wote wa hapa mjini Goma. Na leo tarehe 10 ya mwezi wa 5 ni furaha kubwa tunapoona tunampokea Papa Patriarch katikati yetu kwenye udongo wa Goma. Ni baba yetu wa imani, tumezaliwa kwa miguu yake, tumekomaa kwa miguu yake, na ndio kwa maana tunaendelea kulinda imani, utakatifu, maisha ya maombi na maabudu, na tunaamini kuingia kwake itathibitisha tena baraka nyipya ndani ya mji huyu. Asante sana.
Tunashukuru kukusikia. Tumeona wengi wameongea, lakini ningitamani mama mmoja akuje kuwakilisha wa mama, labda na neno la kusema. Yeye ni mama wa mchungaji, wengi wanamjua kwa jina ya Grand Pere, kwa sababu amekuja naye kumngoja mtume. Anaweza kusema yale ambayo wamama wangisema kwa ajili ya kuwepo kwa mtume pamoja na sisi, Mtume Raha.
Basi nasie wamama wa kanisa letu la Rema tunafurahi sana kuona baba yetu tena. Tulimuonaka depuis 2012, lakini kama tunamuona tena sai tunashukuru jina la Bwana kwa sababu aligonjwa, tulikuwa tunaifata, tuliomba. Basi tunashukuru Mungu sana na tuna furaha mingi sana kuona baba yetu tena katikati yetu. Tunampokea kabisa na moyo wa furaha na moyo mkunjufu kabisa, na Mungu aendelee kumtia nguvu katikati yetu na sejuru yake yote. Basi ndio mimi naweza sema ile. Mungu abariki.
Basi mumesikia, tunaweza kusimamia hapo. Tulitaka kusema ya kwamba ikiwa unatafuta kupata ushuhuda huu, unaweza piga kwenye YouTube, utapiga La Voix de la Croix 102.3, utapata interview hii ya Mtume Raha. Bwana awabariki wasikilizaji wetu wapendwa, na ikiwa mnajua ya kwamba mngilitamani kusikia yale ambayo itatoka kwa kinywa chake akihudumia kusanyiko la Bwana, tungitamani kujua atahudumia fasi gani.
Naitwa kwa jina la mchungaji Mashauri Daniel. Kabisa tunayo furaha ya kumpokea le Patriarche baba wetu wa imani, na kwa mafupi nasema kwamba tangia saa 3 Jumapili mpaka duze mtume atakuwa pamoja na sisi kanisa letu la Rema Virunga. Na mimi naamini ya kwamba sisi sote hata Rema Katindo, sisi sote tutakusanyikia pamoja na watoto wote wake wa imani wote waiko mwa mji wa Goma, wote tunawatangazia kwamba wakuje kwenye kanisa letu la Rema Virunga Jumapili tangia saa 3 mpaka saa 6 mchana.
Na watoto wake.
Baraka kweli zitakuwa pale. Baba atatukiria maneno mazuri, maneno ya baraka, na tunaamini ya kwamba ujio wa baba yetu tena hapa mji wa Goma imebarikiwa, DRC nzima imebarikiwa, hata na Afrika nzima nayo pia imebarikiwa. Hata tumsikie basi baba yetu Askofu Grand-Père ili amalizie.
Tunakuwa hapa na mwakilishi wa Rema katika province ya Nord Kivu, na tungitamani basi aseme maneno machache, sababu tungitamani wale walio mbali na karibu katika mji huu waelewe ya kwamba tumempokea mzee ambaye sio kawaida kumpokea hapa.
Kwetu sisi mprovinsi ya Nord Kivu ni furaha sana kumpokea Patriarche Raha Mugisho, mwanzilishi wa makanisa ya Reveil.
Sana sana kanisa letu la Rema. Tunasikia kufurahi zaidi province yote mzima, walio mu Grand Nord na wenye kuwa mu vile ya Goma, antuka ni furaha sana. Hatapata wakati ya kuzunguruka mahali pote, lakini kupitia ujio wake wengine wote wasikie kufurahi na wasikie kubarikiwa. Hata mahali kote atafika na kila kazi ambayo atafanya, tunamkaribisha sana katika mji wetu wa Goma na katika Republiki yetu ya Democratique du Congo, hata na mahali kote kwenye miguu yake itakanyaga, tunajua kama ni baraka. Tunashukuru.
Kwa hiyo sote tunashukuru. Nafikiri tunaweza kushangilia sote pamoja kwa shangwe kwa kumpokea mzee hapa. Basi tumefika mwisho ya ushuhuda huu wa Mtume Raha Mugisho ambaye ni baba wa imani katika maeneo haya. Tuonane basi, endelea kufuata redio yako, ubarikiwe na Bwana.
Amen, amen, amen.
Hii ni sawa hii. Utanitumia hii.